Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Said Mtanda amewataka wananchi wa Mwanza kujitokeza kushiriki kutimiza haki yao ya kidemokrasia na kikatiba ya kupiga kura licha ya uwepo wa hali ya mvua na kuwataka hali hiyo isiwatie uvivu. Mtanda amesema kuikimbia mvua ya siku moja ni kuyakimbilia matatizo na kuwa na kiongozi asiyethabiti kwa miaka 5, hivyo ni bora kujitokeza kupiga kura kwa muda mfupi kisha waendelee na shughuli zao. Mkuu huyo wa Mkoa wa Mwanza ameongeza kwa kusema Mwanza wamekubaliana kuwa kiongozi atakayetangazwa ni yule atakayeshinda kwa kuchaguliwa na wananchi. Mapema leo Novemba 27, 2024, mkuu wa mkoa ameshiriki zoezi la kupiga kura na kusisitiza umuhimu wa zoezi hilo kwa kuwa ndiyo daraja kati ya wananchi na kiongozi wa ngazi ya mwanzo kabisa. Hizi ni update za uchaguzi kutokea Mwanza.
Leo nimekuja kutimiza haki ya kidemokrasia ya kupiga kura. Wito wangu ni kwamba leo katika mkoa wa Mwanza tunayo hali ya mvua. Kwa hiyo inaweza ikawatia uvivu baadhi ya wananchi kuja kupiga kura. Lakini uchaguzi wa serikali za mitaa ni muhimu sana sana sana. Hii ndiyo daraja kati ya wananchi na kiongozi wa ngazi ya mwanzo kabisa. Kwa hiyo wakiona uvivu kuja kupiga kura, wakawaachia watu fulani wakapiga kura, wakachagua kiongozi ambaye hana sifa, kiongozi ambaye hana uweledi, madhara yake ni kwamba wataishi na kiongozi huyo kwa miaka 5. Sasa kuikimbia mvua ya siku moja au kukimbilia matatizo ya kutokuwa na uongozi thabiti kwa miaka 5, nini ni bora? Kwa hiyo ni bora leo wajitokeze kupiga kura kwa muda mfupi. Mimi nimekuja hapa, nyinyi waandishi ni mashahidi, sijatumia zaidi ya dakika 2. Nimeangaliwa, nimehakikiwa kitambulisho changu. Mawakala wako hapa, kama kuna mwenye pingamizi angeniwekea pingamizi. Nimepewa kura zangu, nimepiga na ninaondoka zangu. Kwa hiyo wito wangu, wale ambao bado wako majumbani waje kupiga kura. Ukija hapa na mwamvuli wako, hata umepanda bodaboda, utakuja hapa utapiga kura, utaondoka zako. Lakini mwisho niseme, umesema wako baadhi ya watu wanaodhani kwamba uchaguzi huu kuna maamuzi. Maamuzi ni ya wananchi. Wananchi ndio wenye maamuzi. Baada ya kufungwa kwa vituo saa 10, watakapohesabu kura na kutoa matokeo, kwa hiyo msimamizi wa uchaguzi ndio atakayekuwa na mamlaka ya kumtangaza. Na katika mkoa wa Mwanza tulishakubaliana atangazwe yule ambaye ameshinda. Hiyo ndio demokrasia inavyosema. Asanteni sana.